Bwana Yesu apewe sifa. Mpenzi mtazamaji wa hii video, nataka tuzungumze kwa habari ya Pasaka. Nini maana ya Pasaka na nguvu gani iko kwenye Pasaka? Pasaka ni kitendo cha damu kumwagika. Pasaka ni mauaji. Pasaka ni kifo. Ukienda kwenye kitabu cha Kutoka sura 12, ukianzia mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa 20, utapata nguvu ya Pasaka. Utaona namna Mungu alimwagiza Musa kwamba wana wa Israeli watachinja kondoo kwa kila familia moja, na wakichinja kondoo watakula nyama. Na miongoni mwa viumbe ama wanyama waliotolewa ruksa kuchinjwa ni kondoo na mbuzi. Katika wanyama hawa wawili mnaweza mkachinja kimojawapo, lakini nyama ile italiwa na familia moja mpaka iishe, na isipikwe kwa michuzi, kwa kuwekwa mchuzi, kwa kuchemshwa na maji. Inatakiwa iokwe. Kuoka it means kuchoma kwenye mkaa, kama wale wanyama choma wale. Basi wale wako sahihi, ile ndio nyama inayostahili kuliwa kwenye Pasaka. Lakini ukija kwenye kitabu cha Luka na Mathayo na Marko, vinazungumza kwa habari ya Pasaka wetu ambaye ni mwanakondoo Kristo, ambaye Mungu alimtoa kama mwanakondoo achinjwe tumle nyama yake siku ya Ijumaa. Lakini Yesu kwa kuwa alipaswa kuwa hai, auawe na watu, kisha aje afufuke awe hai, alitoa mkate ama chapati akamega, akawapa wanafunzi wake wale 12, akasema kuleni, huu ndo mfano wa mwili wangu, kwamba nistahili kuliwa mimi, lakini kwa sababu ya sheria ya nchi ni marufuku kula nyama ya mtu, basi nautoa, tunakula mkate, tunakula chapati, iwe badala ya mwili wangu. Kuna kitu ambacho kimeibuka kwa wanadamu wengi duniani kutokana na imani za dini kwamba Ijumaa hawapasi kula nyama ya aina yoyote, kwa misingi ya kwamba ndio siku ambayo Yesu anauawa. Kwa hiyo watakuwa kama wanakula mwili wa Kristo. Najiuliza, hivi wanaelewa chochote wanachokisema? Kama Yesu alisema kuleni, huu ni mwili wangu, kuleni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu wanangu. Wao wanakataa kula nyama eti kwa misingi ya kwamba watakuwa wanakula mwili wa Kristo. Wanakataa, wanasema kwa sababu damu inamwagika. Wana ufahamu wowote kuhusu Kristo? Wana elimu ya Mungu sawasawa? Wana elimu sawasawa kwamba Kristo alitumwa kwa ajili ya nini? Siku ile ya Ijumaa na ya tarehe 14 ya mwezi wa kwanza, ambayo wana wa Israeli waliambiwa wachinje kondoo au mbuzi, wale nyama yake, ni Pasaka, ni mwanakondoo, ni mwana Pasaka. Ndio Ijumaa hiyo hiyo ambayo huku Kristo alisema kuleni mkate, kuleni chapati, hii ni mfano wa mwili wangu, kwamba mimi kama serikali ingeruhusu kula mwili wa mwanadamu mungelistahili kunila mimi, lakini sheria imezuia tusile nyama ya mwanadamu. Akasema kuleni chapati hii, kuleni mkate huu, ni kwa ajili yangu. Sasa najiuliza, wale ambao hawali nyama siku ya Ijumaa wanasema ndio siku ambayo Yesu aliuawa, hatustahili kula, tutakuwa kama tunakula nyama ya Kristo. Wanaelewa chochote? Nataka nikwambie, kula nyama siku ya Ijumaa haina uhusiano wowote na habari ya Pasaka na habari ya mwili wa Kristo. Hakuna uhusiano wowote. Kula nyama, kula nyama wewe, kula nyama, kula nyama.